أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wabashshiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu wa Islam, wapenzi wasikilizaji wa mada yetu hii ambayo itakuwa ni ya mwanzo kabisa kwa leo, tukiwa tutazungumzia juu ya asbabu dukhuli aljanna, sababu ambazo zitamfanya mtu aingie peponi. Watukufu wa Islam, miongoni mwa upana wa rehma za Mungu na fadhila zake kwa waja wake ni kuwajalia wao kufanya mali ndogo na kuwalipa malipo makubwa. Sasa ndani ya muda huu kwa kipindi chetu cha kwanza tutazungumziana juu ya sababu zitakazomfanya mtu aingie peponi. Watukufu wa Islamu, sababu zitakazomfanya mtu aingie peponi ni nyingi mno, hatuwezi tukaidadi kwa idadi maalum, lakini ala kulli hali tutakuwa tunakwenda kidogo kidogo ili kila mfuatiliaji wa channel hii basi aweze kufaidika kwa kiasi fulani. Watukufu wa Islamu, ya mwanzo miongoni mwa sababu ambazo zitamfanya mtu aingie peponi ni taatullahi wa rasulihi, ni kumtii Mungu pamoja na mtume wake. Na hayo yamesadikishwa kwenye kauli yake Allahu subhanahu wa ta'ala aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man yuti llaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa man yatawalla yu'adhibuhu adhaban alima. Na yule atakayemtii Mungu pamoja na mtume wake, basi atamuingiza ndani ya pepo zipitazo chini yake mito. Na yule ambaye atarudi nyuma na kuto kumkubali Mungu na kumkubali mtume huyo, basi Mungu atakuja kumwadhibu adhabu yumizayo, nayo ni adhabu ya moto wa Jahannam. Kadhalika amesema tena Allahu subhanahu wa ta'ala, waman yuti llaha warasula, na yule atakayemtii Mungu pamoja na mtume wake, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, basi hao watakuwa pamoja na wale ambao Allahu subhanahu wa ta'ala atawaneemesha siku ya Kiyama, minan nabiyina wasiddiqina washuhada, nao ni mitume na wale wa kweli wa imani zao, lakini na mashahidi pia, wasalihina, na wale waliowema, wa hasuna ulaika rafiqa, na uzuri uliokuwa ni mkubwa kwa watu hao waliotajwa hapa kwamba mtu kuwa kawafanya ndiyo marafiki. Sasa watukufu wa Islamu, aya hizi mbili tulizozisoma zinaashiria wazi kwamba sababu kuu itakayomfanya mtu aingie peponi ni kumtii Mungu pamoja na mtume wake. Tukirudi kwenye upande wa hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema juu ya hadithi ambayo kaipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule ambaye atakataa mwenyewe. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa mwenyewe. Qalu ya Rasulullah, wakasema maswahaba, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, waman ya aba, na ni nani atakataa kuingia peponi? Qala, akasema Mtume, man ataani, yule atakayenitii mimi, faqad man ataani dakhala aljanna, yule atakayenitii mimi huyo ataingia peponi. Waman asani faqad aba, na yule atakayeniasi mimi huyo atakuwa ndiye ambaye kakataa mwenyewe. Kwa hiyo watukufu Islam, tunaona wazi kwenye hadithi hii ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari kama kwamba kuingia peponi ima kuingia motoni kuko kwenye khiari ya mtu mwenyewe, lakini kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, umma wake wote wataingia peponi, lakini kuna watu watakataa wenyewe. Na ni wepi hawa? Ni wale ambao watamuasi Mungu, na kuna watu watakubali wenyewe kuingia peponi, nao ni wale ambao watamtii Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watukufu Islam, hadithi hii inazidi kuweka wazi kwamba moja miongoni mwa sababu kuu zitakazomfanya mtu aingie peponi basi ni kumtii Allahu subhanahu wa ta'ala wa ta'atu rasulihi, na kumtii mtume wake. Kwa hiyo iwapo yoyote miongoni mwetu shauku yake, yani hamu yake ni kuingia peponi, basi uwanja ni huo, ajitahidi kumtii Mola wake na kumtii mtume wake, na inshallah kwa malengo hayo, kwa nia hiyo, basi atafika huko anakokutarajia. Na tunamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi wa hilo, kwamba sote tukubali kuingia peponi kwa kumtii yeye pamoja na mtume wake. Watukufu wa Islamu, baada ya kuona sababu ya kwanza ambayo ndiyo kuu itakayomfanya mtu aingie peponi, nayo ni kumtii Allahu subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake, basi sababu ya pili ni talabul ilmi liwajhi llah, ni kutafuta ilmu kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu, kutafuta ilmu kwa ajili ya kupata radhi za Mungu. Imethibiti hadithi ambayo kaipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, waman salaka tariqan, na mtu atakayepita njia, yatlubu fihi ilma, na akawa anatafuta ndani yake ilmu ili aweze kumwabudu Mola wake kwa vizuri, aweze kujua sheria ya Kiislamu kama ni Muislamu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi mtu huyo wa njia hadi peponi. Kwa maana hiyo safari anayoipita kutoka nyumbani hadi darasani, basi hiyo ni safari ambayo moja kwa moja itakuwa inamwelekeza kidogo kidogo Na hadi kuna siku ataingia peponi. Kwa mujibu wa hadithi hii, kwa kila yule ambaye anatamani na anapenda aingie peponi, basi kutafuta ilmu liwe ni suala moja wapo lenye kipaumbele tena cha awali kabisa kuliko yote, kinyume na ilivyozoeleka na inavyoonekana kwa watu wengi, kwamba watu wengi wanaonekana kufadhilisha matendo lakini pasina kuyasomea. Sasa hii ni kuiacha upande njia ya peponi, bali ikiwa unataka kuipita njia ya peponi sawa sawa, yani kuipita kati hasa tena kwenye njia ambayo imenyoka, basi jilazimishe kuitafuta ilmu ya dini kwa ikhlasi kabisa, na lengo iwe ni kuondosha ujinga wa nafsi yako, kuondosha ujinga wa nafsi za wenzako, lakini ikiwemo kwanza kumtii Mungu pamoja na mtume wake, kwa sababu wamelihimiza hili, wameliamrisha hili swali zima la kutafuta ilmu, na ndiyo njia mama ima baba inayomwelekeza mtu kuenda peponi. Hadithi hiyo ameipokea Imamu al-Bukhari. Watukufu wa Islamu, ikiwa tunakwenda kidogo na kumalizia juu ya mukhtasari wa mada ya kwanza juu ya sababu zitakazomfanya mtu aingie peponi, sababu ya tatu tunaona kwamba ni binaul masajidi liwajhillah, kujenga misikiti kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu. Hongera tena hongera kwa mtu ambaye ataamua kwa maksudi kuujenga msikiti, hata kama utakuwa ni mdogo kiasi gani, na hata kama utakuwa ni mkubwa kiasi gani, na hata iwapo imeshindikana mtu binafsi kuujenga msikiti yeye kama ni yeye, basi hata kule kushiriki, yule kapeleka jiwe, yule kapeleka mchanga, yule kawa ni fundi mjengaji, basi wote hawa kwa mujibu wa hadithi wanalo la kwenda kupewa siku ya Kiyama, nalo ni kujengewa nyumba moja peponi. Hadithi iliyothibiti juu ya hayo ni hadithi ambayo kaipokea Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qala, Uthman ibn Affan anasema, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sikio langu anasema, man bana lillahi masjidan banallahu lahu mithlahu fil janna, mtu atakayejenga kwa ajili ya Mungu msikiti, basi Mungu atamjengea mfano wa nyumba hiyo peponi. Man bana lillahi masjida, mtu atakayejenga kwa ajili ya Mungu msikiti, sio kaujenga kwa fahari kwamba na yeye aonekane kwamba hiki ni kitu cha fulani, tena pengine kaujenga barabarani ili wakitajwa watu waliojenga misikiti na yeye iwe ni rahisi kutajwa, bali anayemsemea Mtume na ndiye tunayemkusudia. Man bana lillahi masjidan, mtu atakayejenga kwa ajili ya Mungu msikiti, banallahu lahu mithlahu fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea mfano wake, yani mfano wa msikiti huo peponi. Hii ni riwaya ambayo kaipokea Ibn Majah na imethibiti kwa riwaya nyingine, banallahu lahu baitan fil janna, man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil janna, mtu atakayejenga kwa ajili ya Mungu msikiti, walillahi alhamdu, msikiti huo ukawa unafanyiwa ibada, basi Mungu atamjengea nyumba moja peponi. Allahumma ja'alna minhum. Watukufu Islamu, ikiwa tunamalizia juu ya mukhtasari wa kipindi chetu hiki cha kwanza juu ya kuzitaja sababu ima mambo yatakayomfanya mtu aende peponi, kwamba ukifanya jambo hilo basi utakuwa una sababu makini kabisa kwamba wewe inshallah utakuwa ni mtu wa peponi. Kitakacholazimika kwako ni kujitahidi kufanya na yale mema mengine kwa ikhlas, kwa sababu njia za peponi zimetawanyika, lakini zinakutana kwenye mkutano mmoja wa njia kuu, nayo ni ilmu, na hapo ndipo ambapo utakwenda peponi. Sababu ya nne miongoni mwa sababu za kuingia peponi mtu, Adhahabu ila almasajidi ni kuenda misikitini. Adhahabu ila almasajidi ni kuenda misikitini. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kupitia hadithi ambayo kaipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, man ghada ila almasjidi, Mtume anasema mtu atakayekwenda asubuhi msikitini. Ghada wametafsiri wanazuoni ni kuanzia kwa swala alfajiri na kabla ya kutenguka kwa jua, mtu akawa kenda kwenye muda huu msikitini, au raha, au akaenda wakati wa mchana kuanzia jua limetenguka kwa kwenda kuswali swala dhuhuri, au kwa kwenda kufanya ibada nyingine. Na dhahiri ya hadithi haionyeshi kuenda huku mapema msikitini labda ni kwa sababu ya kuswali tu, bali yawezekana ikawa mtu kenda kwa sababu ya darsa, kama yeye ni mwalimu au ni mwanafunzi, au kaenda msikitini pengine kuswali swala duha, au kaenda msikitini kwenda kuitakifu, wa hakadha. Almuhimu, kwa dhahiri ya hadithi Mtume anasema man ghada ila almasjidi, mtu atakayekwenda msikitini, ima kuanzia saa kwa kwenda kuswali swala alfajiri, au kenda kwa shughuli yoyote ya kheri, au raha, au kaenda wakati wa mchana kwamba jua limetenguka akaenda kwa kuswali ya dhuhuri, au akaenda kwa darsa kama mwalimu, ima kama ni mwanafunzi, au akaenda kwa shughuli yoyote ya kheri kule msikitini. A'adda Allahu lahu nuzulan, a'adda Allahu lahu nuzulahu min aljanna, atamwandalie Mwenyezi Mungu karamu yake peponi. Kullama ghada au raha, kwa kila pale ambapo atakuwa anakwenda mapema au anakwenda wakati wa mchana. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, kwa kila yule ambaye anapenda aingie peponi, kwa maana awe ni mtu wa peponi, kwamba ndiyo chaguo lake, basi afanye kuenda msikitini kwake ni kitu cha kawaida, tena chenye kipaumbele miongoni mwa vile ambavyo kavipa kipaumbele, kwa sababu kwa dhahiri ya hadithi kuenda msikitini sawa kwa kuswali, ima kwa kufanya ibada yoyote ile kabla ya jua kutenguka au baada ya jua limetenguka, na hapo palipo kati ya muda huo, kaenda asubuhi na masaa yanayofuata hapo kabla ya jua kutenguka, au kenda baada ya jua kutenguka na masaa yanayofuatia hapo, hata kama ni usiku, basi aadda Allahu lahu nuzula, Mwenyezi Mungu atamwandalia karamu yake. Kama unavyoona kwamba mtu anapokwenda msikitini anakuwa ni mgeni wa Mungu, na kikawaida fahakun ala almazuri an yukrima zairahu, ni haki juu ya mtu mwenye kutembelewa basi amkirimu mgeni wake. Kwa hiyo Mungu ndiye mwenyeji bora. Kwa kila pale ambapo wewe unakwenda msikitini, basi Mungu anakuandalia karamu siku ya Kiyama. Na karamu sote tunaijua ni vyakula vizuri vizuri, vinywaji vizuri vizuri, makazi mazuri mazuri, na hasa ikizingatiwa huyo anayekukirimu ndiye aliyeumba hivyo vitu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tukiwa kwa muda huu tunamalizia sababu hiyo ya nne ya kuenda peponi mtu, ambayo ni kuenda msikitini. Hasara juu ya hasara juu ya yule mtu ambaye msikiti kwake ni bora kituo cha polisi, kwamba anaweza kuenda haraka. Hasara kwa mtu kama huyu ambaye hajisikii vizuri wala haoni raha wala fakhri kuwa yeye anakwenda msikitini kufanya ibada. Na hongera juu ya hongera kwa yule ambaye msikitini kwake ni mahali kwa kawaida. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie misikiti iwe ndiyo vipaumbele vyetu mara kwa mara kuingia kwa ajili ya kufanya shughuli za dini. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, hayo ni mambo manne, ima ni sababu nne ambazo tumezitaja. Kwa kila utakayoifanya hapo, basi ndani yake ina sababu biidhnillah ya kuwa wewe utaingia peponi. Na ya kwanza tumeitaja ni taatullahi wa rasulihi, ni kumtii Mungu na mtume wake.
Na sababu ya pili tuliyoitaja ni talabul ilmi liwajhi llah, ni kutafuta ilmu kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu hasa, sio kuitafuta dunia kwamba labda ile dini ikupandishe juu. Ikiwa utaitafuta ilmu ya dini lakini shabaha yako ni dunia, basi hata harufu ya pepo hutokwenda kuisikia. Hayo inshallah tutaeleza mbele kwa mbele. Lakini tumeona sababu ya tatu miongoni mwa sababu tulizozitaja kwa ni sababu zinazompeleka mtu peponi biidhnillah ni binaul masjidi liwajhillah, kujenga msikiti kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini na sababu ya mwisho ambayo tumemalizia kwa muda huu ni adhahabu ila almasajidi, ni kwenda misikitini kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali. Basi huwa Mwenyezi Mungu anamwandalia mwendaji huyo karamu huko peponi. Tunamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi wa haya tuliyotaja kama ni sababu miongoni mwa sababu zile ambazo zitamfanya mtu aende peponi, na inshallah zitakitafuatia kipindi cha pili juu ya mwendelezo huu wa kuzitaja sababu ambazo zitamfanya mtu aingie peponi, na inshallah huko mbele tutazitaja pia sababu ambazo zitamfanya mtu aende motoni. Kwa hiyo tunasema kwamba tunawashukuru wote wale ambao wameona ni lamana na ipo haja kuangalia video yetu hii kwa ajili ya kupata faida. Ala kulli hali, tunapokea ushauri wote na tunamwomba kila yule ambaye atashauri akusudie kheri, na hatutarajii kwamba atashauri mtu kwa kukusudia shari. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.